Nyumbani kwa familia yako. Wana wa Israeli walikuwa nchi ya Kanaani mwanzoni. Maana Ibrahimu alipotoka Uru wa Kaldayo akasafiri akaenda Haran, akashuka akaingia katika Kanaani, hapo nchi ilikuwa ya watu wanaitwa Wakanani. Na Wakanani ni uzao wa watoto wale watatu wa Nuhu, Yafet baba wa Kanaani. Lakini Biblia inasema wakati Ibrahimu ametoka Uru ya Kaldayo, nikisema Uru ya Kaldayo ni Mesopotamia yote, yaani maana yake pale Iraq ndio Wakaldayo hao, Uru ya Wakaldayo. Akaanza safari akaenda akapewa nchi ya Kanaani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 ule mstari wa 19, Mwanzo 10:19 na Mwanzo 11:31 na Mwanzo 12:5. Mwanzo 10:19 na Mwanzo 11:31 na Mwanzo 12:5 nitayasoma kama yalivyo. Na mpaka wa Kanaani ulianzia kutoka Sidoni pale kwa njia ya Gerari hata Gaza. Gaza ni hapa chini ambako leo wa Palestina wapo. Tena kwa njia ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ni hapa jangwa la Yudea kwa chini unapoelekea kwenda kukutana Misri. Na Adma na Seboimu na hata Lasha. Tera akamtwaa Abrahamu mwanaye na Lutu mwana wa Haran mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanaye, wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwanaye, baba hayupo, kwa nini? Amefia Harani, na nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu akaingia nchi ya Kanaani, ikawa ni nchi ambayo ni ahadi aliyokuwa ameahidiwa. Lakini wakati huo pia Ibrahimu akiambiwa kwamba hapa nchi ya Kanaani kuna mji ambao mwenye kujenga na kubuni ni Mungu mwenyewe. Kwa aliishi pale katika nchi ya Kanaani kama msafiri na mpitaji, akingojea Kanaani ya mbinguni. Baada ya Ibrahimu kuzaa watoto wake pale, Isaka mzaa Yakobo, baadaye Yakobo akazaa makabila 12, wale watoto 12, na ndipo hatimaye njaa ikaja katika nchi ya Kanaani. Kwa kinachowatoa Kanaani sio vita, ni njaa iliyotokea. Kwa hiyo wanaenda nchi ya Misri kwa ajili ya kutafuta chakula. Walitoka familia ya watu 70 wakaenda nchi ya Misri. Wakati huo kumbuka, Yusufu akiwa waziri mkuu kule Misri, akamchukua baba yake na ndugu zake wote, akawapa eneo la Goshen, mahali ambapo pana malisho ya wanyama wao, wakaishi pale. Miaka ikasonga, Yusufu akafa, akaja akazikwa wakati ambapo anarudi katika nchi ya Kanaani. Aligoma asizikiwe pale Misri. Baba yake alikadhalika alirudishwa akazikwa Kanaani. Kwa hiyo wakati wamekaa miaka 430 wamepoteza utambulisho wao. Wamefika mahali wanakula na kunywa kama Wamisri, wanavaa kama Wamisri, wanaongea kama Wamisri. Wamemsahau hata Mungu, hata Sabato ya Mungu wameisahau. Kwa hiyo wanaporudi kuelekea sasa Kanaani, ni wanarudi nyumbani kwao. Sio kwamba wanaenda nchi nyingine mpya, ni nchi ya ahadi kwa sababu alipewa Ibrahimu. Lakini sasa wanarudi nyumbani. Wanarudi nyumbani. Ndipo katika mstari wa Kutoka 10 sasa, ule mstari wa 9, Kutoka 10 mstari wa 9. Musa akamjibu Farao, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Kwa lugha rahisi, tulikuja na vitu hivi, tunarudi navyo. Tulipotoka Kanaani tulitoka na wazee wetu, tukaja na watoto wetu, na tena na mali tulizokuwa nazo zimeongezeka, ndio tumeongezeka, ndio, lakini tutaondoka navyo vyote, hatuachi chochote Misri. Mstari wa 10 akawaambia, ehe, Bwana awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Niliwaambia masomo yaliyopita kule nyuma, hitaji la Farao ni kuzuia watoto wasiende Kanaani, wabaki Misri. Anajua hawa wamekwisha haribikiwa, hawa wanakula kama sisi, nimekwisha waharibu hawa, hawataenda kokote, ila watoto nao niwamalize. Kutoka 10 mstari 27 hadi 29. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao. Sikia makini, mstari 27. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Mstari 28. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena. Hii kauli naipenda sana. Usinione uso namna gani tena? Kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Napenda jibu la Musa. Mstari wa 29. Musa akasema, umenena vema baba. Hey, mimi nami sitauangalia uso wako tena, utakiona kimbembe. Si mnaelewa Kiswahili mpaka hapo? Umeniambia sitauona, eh? Ni kweli umesema vizuri. Pigo la 10 la mwisho hatutaonana tena milele. Akatoka. Farao anawakilisha ufalme wa shetani. Anawakilisha pambano kati ya Kristo na shetani waziwazi. Maana Mungu alimwambia Musa, nenda kwa Farao, utasimama kwa Farao kama Mungu, na Haruni ndugu yako atakuwa nabii, alafu Farao atasimama kama shetani. Kwa hiyo sio kalichukulia tu ni pambano la Musa na Farao, ni kati ya Kristo na nani? Na shetani. Maana kiini cha pambano nitakieleza kesho vizuri, ni ibada. Anagoma wasiende kufanya ibada. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu, ukiwakilisha ufalme aliochagua. Maana Biblia inasema mwanzoni Farao alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema alipofanya moyo mgumu akahoja akasema, huyo Mungu ni nani? Mimi simtambui. Roho wa Mungu akamwacha. Kwa lugha rahisi, unapomwacha, unaposhindwa kutambua ukuu wa Mungu, unapodharau utendaji wa Mungu, desturi Roho wa Mungu huwa anakuacha. Unabaki na roho wa neema. Roho wa neema hata mchawi anaye, hata mpagani anaye, hata mlevi anaye roho wa neema. Kwa hiyo ninaweza nikaja kanisani kusali, sina roho wa mtakatifu, ila na roho wa neema ananiongoza kukumbuka ibada tu, ananiongoza kuja kusali, ila roho wa Mungu ameniacha. Sasa hapo naweza kunishindwa kunielewa vizuri. Kumbuka kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Unapomwamini Yesu na kutubu na kuungama na kubatizwa, kinachofuata baada ya ubatizo wa maji ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndiye anayekufikia, unaitwa kiumbe kipya. Ya kale huyatamani tena, unahesabu mambo yote kuwa mavi. Lakini roho wa neema ni yule ambaye unakuwa na hofu tu ya utu wa kibinadamu, ufanye ubaya mbele za watu, unakuwa na hofu ya kibinadamu kiasi ya kwamba huwezi kumuua mtu hadharani kwa sababu unaogopa. Hiyo ni roho wa neema. Yule roho wa neema atakapoondoka duniani, maandiko yanasema kwamba dunia itakuwa sio mahali pa kukaa tena, maana watu watakuwa na hali ya kinyama, shetani atawajaza kuua watu hadharani. Moyo wa Farao ukawa mgumu.
Mashetani yanapotawala moyo yanakufanya hata usiweze kuona ubaya wa jambo linalokufunika, linalofanyika katika maisha yako. Farao, mpaka waganga wake wachawi wenzake wanamwambia Farao, hivi una habari Misri imeharibika? Bado nakaza kuwashikilia watu, waache waende. Akawaacha. Walipoondoka, Farao akasema, tumefanya makosa, tumewaacha, nani atakayepiga matofali tena? Kwa kuwa amefungamana na mauti, Farao akawafuata nyuma akiwa na jeshi la askari 600,000. Wanakuta Waisraeli wameshavuka bahari, wanakaribia kumaliza na wao wameingia. Mungu akatia speed governor magari, akawaangamiza wote katika bahari ile, na Farao akiwemo. Farao anawakilisha mtu aliyepagawa na mashetani, majini, kiasi ya kwamba Roho wa Mungu amemwacha kabisa. Mnaweza mkamwona anafanya vitu vya ajabu, mnamshangaa, kumbe ni kwa sababu Roho Mtakatifu amemwacha. Nijifunza somo la pekee sana kwamba kumbe Roho Mtakatifu anakaa kwa binadamu, watu ambao Mungu amewaumba kwa mfano, kwa sura yake. Lakini wanapomwacha kwa matendo mabaya, wanapofanya maovu, wanapotia mioyo yako migumu, yule roho anaondoka. Wanabaki na roho tu ambayo at least wanasema anakuwa na element za Mungu, chembe chembe za Mungu katika maisha yake, kiasi kwamba angalau hawezi kuwa hadharani. Ila anakuwa na roho ya ukatili, moyo mgumu usiotaka kusikia maonyo tena. Ukiona kuna jambo ambalo dhambi inazungumzwa siku baada ya siku, inarudiwa kwenye makambi, kwenye ibada, lakini moyo wako umekuwa mgumu, hautaki kuiacha, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekuacha. Umebaki na roho wa neema wa kusali. Unakuja kusali, inakuongoza tu kwamba utafute ufanye tu mambo mema mema kidogo machache, ila pana siku atatoweka kabisa. Huyo Roho Mtakatifu akitoweka, unakuwa na moyo gumegume zaidi ya Farao, na hata kama unaenda kufa hautaelewa, utaandama kifo, na ukijua ya kwamba ni jambo baya utalifuata tu. Marko 5, niwape kisa hiki cha nitakachokimaliza nacho juu ya mtu nchi wa Gerasi. Huyu Mgerasi mnaelewa kisa chake. Marko 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Yesu amevuka bahari ile ya Galilaya. Ule usiku amepitia dhoruba kali, akasimama akakemea pepo na dhoruba, bahari ikatii. Wakamaka wanafunzi wakasema, huyu Yesu ni namna gani? Hatukujua, walikuwa wanamuona bwana mdogo tu. Taeleza vizuri habari zake kati ya kesho hivi. Lakini sikiliza. Walipovuka bahari pale ng'ambo, wanaenda hatua chache kwenye makaburi, wanakuta Biblia mahali pengine inasema Wagerasi wawili, waandishi wengine wanasema Mgerasi mmoja. Kwa nini natamka wawili? Ni kwa sababu wataalamu wengine wa theolojia wanasema walikuwa wawili, ila ambaye anatajwa kwenye Biblia vizuri ni yule aliyerudi kumshukuru Yesu. Yule mwingine akurudi. Kwa hiyo habari zake ziliishia hapo. Ila Marko amemrekodi mtu mmoja. Kwa nini mmoja? Kwa sababu ndiye ambaye story yake inataka kutufundisha. Yule mwingine hatuna faida naye. Aliyetajwa nafikiri Marko ni Mathayo amemtaja. Luka na Marko anataja mmoja, ila Mathayo anasema wawili. Sikiliza. Marko 5:1-9. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Kumbuka hapa anatajwa mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. Alikuwa na nguvu za ajabu anakata, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala kuna mtu alikuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote Sikiliza, siku ngapi? Zote, usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, napenda habari hii, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, Bwana Mungu aliye juu, na kuapisha Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi. Kwa unaweza kumuona ni mtu mmoja, ila ndani amevaa jeshi Legion. Legion katika Agano Jipya inatafsiri kwamba ni mkusanyiko wa mapepo ambao inakadiriwa ilikuwa ni jeshi la Kirumi ambalo lina kikosi cha askari 4500 mpaka 6000. Ndio maana wanaitwa Legion, jeshi. Kwa hiyo huyu bwana anapojitambulisha anaeleza ya kwamba namiliki mashetani, namiliki majini, mapepo zaidi ya 4500 mpaka 6000. Ndio maana hakuna mtu aliyemweza. Akawa na nguvu ya ajabu ya kutisha. Kila amefunga mnyororo anakata. Amepagawa na mapepo. Hebu nikueleze wasifu wa huyu mtu umuelewe vizuri. Huyu Mgerasi namba moja amepagawa na mapepo wengi sana. Luka ndivyo anavyosema. Waliingia mara kwa mara. Sio kwamba waliingia siku moja. Dhambi ni pepo. Si mnaelewa watakatifu? Nikisema uongo nikaitwa muongo, na miliki jini la uongo. Maana mashetani yamegawanywa section mbalimbali. Kuna shetani tu la wizi, kuna mashetani tu ya uongo, kuna ya uzinzi, ya ule, kila moja amepewa section, na wanapokosea wanapata adhabu. Ndio maana Biblia inasema wanaogopa kwenda, inabidi wazunguke zunguke baada ya kutoka kwa mtu, wanazunguka watafute mahali pa kupumzika. Maana akirudi huko baharini mkuu wao atawapa adhabu. Wana sheria za kijeshi kabisa. Sasa huyu bwana Biblia imtaji jina lake, halijulikani. Bado anasema ni mwenyeji wa Gerasi, karibu na mji wa eneo la Magdala. Ametoka nyumbani siku nyingi, analala nje, hana makazi tena, anaishi makaburini. Hapo ndipo chumbani kwake, ndipo jikoni kwake, ndio chooni, ndipo mahali ambapo anatakiwa kuogea, kwenye makaburi, nyumba za wafu. Anakaa uchi, havai nguo kwa miaka mingi. Piga picha baridi ya Palestina, nyakati za baridi kali. Piga picha nyakati za jua kali. Ile nchi nayo ina majira tofauti. Ameishi gerezani kabla, alifungwa pingu na minyororo, alikata vyote. Alikuwa ni bouncer kwa sababu ya nguvu za mashetani. Alikimbizwa katika majangwa na malegioni hayo. Kumbe tupo jangwani si kwa nguvu zetu, ni yule pepo anatumiliki. Tunaishi katika makaburi si kwa sababu tunapenda, bali kwa sababu ya ile nguvu ya mashetani. Yaani tumebobea katika maisha ya dhiki na njaa na dhambi na maovu, si kwa sababu tunapenda, ni kwa sababu tumefungwa na malegion. Mgerasa amefungwa, si kwamba alikuwa hapendi kurudi nyumbani kwake, alitamani kurudi. Yuko Misri, wanashauriwa kurudi Kanaani, anatamani kurudi nyumbani, ila watu ndugu wote wamemkataa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu anayomiliki. Mtu huyu anaulizwa jina lako nani? Baada ya kujitambulisha anasema jeshi, jeshi, mapepo. Sio jina lake. Mtu huyu alikuwa mkali mno, aliwashinda wengi. Ukali. Mume amekuwa mkali hapa nyumbani. Mpaka sasa muulize tena maswali. Ukiona hivyo anamiliki jeshi. Ukali haujagi hivi hivi. Wengine wanakuwa ni wakali ili kuziba usimoji maswali anapochelewa kwamba umetoka wapi. Wewe unaona tu ni kawaida.
Huo ukali mbona ukuwepo tangu mwanzo? Umeanza lini? Kawaida watu wanapenda kujizungushia fence ya ukali na kukasirika ili asojiwe, awe ni mwanamke au mwanamume, wako hivyo. Ni wakali kuliko hata dhoruba za bahari za usiku. Kwa ukali ule wanafunzi 12 wote wakakimbia wakamwacha Yesu. Maandiko yanasema macho yalikuwa makubwa ya kutisha kwa kukosa usingizi wa jamaa. Sura ya kutisha. Alikuwa na chuki, hataki kuonana na binadamu yeyote. Ndipo Yesu, habari njema ikaja. Yule bwana Luka na Marko ndo ameeleza vizuri. Luka anasema alimkabili, ila Marko anasema alipomwona kwa mbali yule bwana akamkimbilia. Alipokimbiliwa wanafunzi wakatoka baruti. Vyoga vimekimbia vyote. Na ukimtazama Petro ni mtu mzima, baba mtu mzima kabisa, mwenye familia, ni mtu mzima kwa umri wa miaka 50 na. Lakini anamwacha kijana wa miaka 34 hapa. Huyu Yesu hapa anamwacha aliyekuwa anamuita bwana mdogo. Na usiku ule ule wamemwona Yesu amesimama katika dhoruba, amekemea pepo wakati walipomwacha. Sasa leo wamesahau dakika chache zilizopita kwamba aliyekemea dhoruba wakati chombo kinakaribia kuzama tuko naye bado, ila wao wamemkimbia. Ndio ile ajiponya nafsi, wakajiponya nafsi. Yesu akabaki peke yake. Peke yake. Alipomkaribia ndo anamhoji maswali haya, anajitambulisha. Maandiko yanasema alipomponya yule bwana akamwambia Yesu, naomba nikufuate. Naomba nisirudi nyumbani, yatanirudia tena haya. Kumbe nikajifunza kitu kupitia hiyo kauli, kwamba dhambi moja unapoitenda linaingia limoja, linatawala. Unakuwa tu mwongo mzoefu. Mpaka jamaa anasema, huyu msanii tu, huyu mtapeli tu. Wameshakuita. Hawakupi jina lako. Kama ni ulevi, likishaingia pepo la ulevi, unakuitwa mlevi. Wakuta wanakuita, yaani wanaacha jina lako, badala ya kuitwa John Abdalla wanasema mlevi. Yule mlevi. Yaani sura yako inabadilika. Identity yako, utambulisho wako unapotea, unakuita mlevi. Hawakuiti tena jina lako, wanamuita Mgerasi anaishi makaburini, ndio jina lake. Na akijitambulisha ni Legion. Hata jina babake haitwi Legion, wala haitwi Legion. Anajitambulisha hivyo. Yesu, hebu soma Luka sasa. Luka 8. Luka 8, sikiliza kwa makini. Luka sura ya 8 ule mstari wa 38 na 39. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye. Lakini yeye alimwaga akasema, 39, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo yaliyotendewa na Yesu. Bwana asifiwe. Rudi wapi? Nyumbani kwako. Nafikiri kana mashaka, Yesu hayatanirudia tena. Kuna nyakati nilipitiaga uzoefu kama niliponaga, lakini nikaja ndio akajazana, sasa nimeshindwa kabisa. Kumbe alikuwa anatoka mapepo kama Maria Magdalena, yanatoka, baadaye akicheza na dhambi yanarudi tena. Baadaye shetani akasema sasa huyu amekutoroka toroka, sasa tuhamie hapo. Ndio maana Biblia inasema wakati shetani anapotoka, unapotubu dhambi, unapoiungama dhambi yoyote, shetani yule anapotoka, lile pepo linapotoka linakwenda kuhangaika huko. Baadaye nasema ngoja nirudi niangalie ile nyumba yangu kwamba je, imefagiliwa? Yaani ile nyumba yangu kama kuna mtu yuko aliyenifukuza yupo? Anasema anaporudi anakuta nyumba ni safi. Yule Yesu umeshamuondoa, yule Roho Mtakatifu ameshaondoka. Ndipo anasema yule pepo anaondoka, anaita wenzake, anambia jamani, alinishindaga jamaa, sasa njooni nyinyi mnao mmekosa mahali pa kukaa, njooni kuna jamaa pale palipokuwa anakaga zamani pako safi, yule jamaa ameondoka, twende tukajae pale. Ndio maana Biblia inasema hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya ngapi. Kama ulikuwa unakunywa bia mbili, sasa unalala huko mpaka unafukuzwa kazi, hujui tena. Maana shetani anasema tupige pigo la mwisho, maana alishawahi kututoroka, huyu ni mpaka afe, ili ya kwamba tuwe tumemaliza kazi. Ndipo anasema Yesu, Yesu akamwambia usijali, nenda nyumbani kwako, kwa jamaa yako, kwa familia yako, ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea, yani kinga yako, ili ya kwamba ubaki salama, usikurudie tena. Nenda kanitumikie, nenda kafanye kazi yangu, nenda kahubiri watu, waambie yule Yesu Kristo ambaye amenitendea ndiye amekuja ameniponya hivi. Kawaambie, wala uhitaji kwenda chuo cha kichungaji. Ushuhuda hauhitaji kwenda kusomea. Uinjilisti unaweza ukaenda kusomea, ila sio ushuhuda. Ushuhuda ni uzoefu wako binafsi na Yesu. Mgerasi, watu wamemkimbia, amebaki makaburini. Haishi na watu walio hai tena, bali wafu. Anaambia usiwaze makaburi, usiwaze makaburi. Simama, rudi kwa jamaa yako, katafute watu ambao wanahitaji wokovu. Kuna watu ambao wamekukatia tamaa kwamba unaishi makaburini, unaishi na wafu, lakini na wao wanapotembea kumbe ni wafu sababu ya dhambi. Ila ni wazuri kuonyoshea vidole wengine, kuambia yule amekosea, yule amekosea. Hata kama mambo yako yamefika mbali kiasi gani. Mgerasi alikuwa ameona hakuna tumaini. Kinachomzingira kote ni harufu ya wafu, mifupa mikavu tu, hakuna matumaini. Harufu ya pombe, harufu ya maovu. Hata kama hali imekuwa mbaya, unakiona kifo tu, hakuna matumaini ya ufufuo, usiogope. Yesu Kristo atakata minyororo yote. Usikate mwenyewe kama Samsoni, hutatoka makaburini. Mruhusu Yesu akate mwenyewe minyororo hiyo, maana akikubadilisha unatoka ufuni moja kwa moja. Bwana asifiwe. Sikiliza makini mama yetu anachosema hapa katika Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa 185 hadi 186. Asubuhi na mapema Mwokozi na rafiki zake walifika pwani, miali ya jua ikimulika na kuleta uhai duniani. Walipofika pwani, waliona kitu cha kutisha kuliko dhoruba za usiku. Wenda wazimu wawili waliwakimbilia kana kwamba wanataka kuwararulia mbali. Walikuwa wamekodoa macho yao, nywele matimtimu, walikuwa na roho za mashetani, nao walionekana katika hali ya kutisha sana, kama wanyama mwituni, wala si kama watu. Wanafunzi walikimbia kwa hofu iliyowapata, lakini wao walimkabili Yesu. Mikono, sikiliza utamu hapa. Mikono iliyotuliza dhoruba ikainuka tena kutuliza dhoruba ya ulioko makaburini. Ni kaburi gani ambalo nimo kwalo linaletea harufu ya kifo cha milele? Ni kaburi gani ambalo linanifanya kuwa mdogo sana? Ninahisi ya kwamba niko gerezani, nimefungwa na gereza huenda la pombe, huenda ni gereza la vimada, huenda nimefungwa na gereza la uongo na kutapeli watu, kudhulumu watu, gereza la magomvi na hasira na ukali. Nikupe tumaini, mkimbilie Yesu, atakata minyororo yote. Utatoka makaburini urudi nyumbani kwa familia yako ukiwa na amani tele. Sikiliza nikwambie jambo moja. Ameishi makaburini pale penye ukiwa mtupu, alibaki kuwa mpweke. Wako watu ndani ya kanisa wamekuja kusali ila ni wapweke, wanaona hakuna anayewajali. Anaishi na watu kama wafu, hakuna anayemjali. Ameacha Ukristo wake, anaishi katika maisha ya kifo. Amejikatia tamaa kwamba hata kanisani hawanipi kazi tena, maana mimi ni mwenye dhambi. Minyororo yote iliyofungwa anaona kwamba imekatika. Nywele hazijui chanuo, hajui mswaki, amekuwa mkali, anayeweza hakuna anayemsogelea tena, hakuna matumaini. Wamemkatia tamaa, jamii imemkatia tamaa, kanisa limemkatia tamaa, hawezi kubadilika tena. Dhambi zake amefika mahali anasema huu ni udhaifu wangu tu. Hana uwezo kutoka kwenye ile gereza katika makaburi. Anasema na watu wameshasema tungempa uzee ila ana udhaifu wa kunywa pombe. Tungempa uzee ila ana mke mwingine. Tungempa mzee ila huyu ana madeni. Ana udhaifu. Amefika mahali kila mmoja amekatia tamaa. Habari njema ni hizi: Yesu Kristo aliyetuliza dhoruba usiku wa jana yupo hapa, msimkimbie nyinyi wenyeji wa Magdala. Mkaribisheni, msimwache apite, maana yeye atakata minyororo yote katika makaburi ambayo tumefungwa kwayo. Yesu Kristo atafufua, maisha yataanza upya. Haleluya. Dhambi imetupoteza mbali na utambulisho wetu wa asili, kiasi ya kwamba Wakristo wenzako ulikuwa unasali nao, uliobatizwa nao, wanapokutazama leo wanakulebo kwa dhambi yako, wanakuita malaya, ni kahaba huyu, sio jina lake. Unajua nyakati fulani hata makahaba hawakupenda kwa makahaba. Mnaelewa hilo jambo? Nyinyi watu wa Ubungo mnafahamu. Mnafahamu kama hii huduma mmefanya pale ya kuhudumia watu. Nakumbuka siku moja nilikuja pale kanisani kwenu, binti mmoja, yule kijana alikuwa anafanya kazi ya kuwahubiria wale watu. Na inifuata ofisini siku hiyo akaniambia, "Pastor, leo nimekwama shilingi 10,000 ya kwenda kufanya uinjilisti." Akanielezea anavyofanya. Anafanyaje yule kijana? Kijana hajaoa bado, wakati huo alikuwa hajaoa, sasa ameoa. Anasema anakwenda kwenye madanguro pale Dar es Salaam. Wakifika wale makahaba wanamkimbilia, wangu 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 wangu. Watu wanaheshimiana wale makahaba. Ukinyanyua tu mkono ukisema huyu hapa njoo, wengine wanarudi, yaani wameshamaliza, basi mwenzetu amebahatika na mwacha. Yule kijana anasema akifika amechukua 10,000, amechange 2,000 mbili, ameiweka hapa mfukoni. Akamwambia, dada, aya, nimekuchagua wewe, njoo twende. Hebu niambie, mara moja ni shilingi ngapi? Anasema hata 2,000 tu 5,000 ukinipa 10,000 sio mbaya. Wanakusanya chochote. Akamwambia sasa mimi na 2,000 hapa, chukua, ila hilo jambo sitafanya. Ninakupa habari njema, Yesu anakupenda. Mkimbilie Yesu, uache kazi. Hajakukataa pamoja na tabia yako hii, anataka kukuokoa. Wale mabinti wengine waliongoka. Mmoja wapo akawa anasali kanisa la Hawa hapa. Siku moja tukiwa nikiwa hapa kanisani nahubiri hapo Ubungo, nikaambiwa na pastor, akasema anaomba baada Makonda alikuwa mkuu wa mkoa akafuta watu wa mama ntilie wasiuze, mpaka alipewa kazi ya kuuza pale mama ntilie pale Ubungo wakati huo stendi. Hapa nimekwama, ninaona nikikaa Dar es Salaam hapa tena nitarudi maisha yale ya zamani. Naomba mnipe nauli nirudi nyumbani kwetu kwa jamaa yangu nikawapelekea hizi habari. Naomba mtapatie tu mtaji wa shilingi 500,000. Tulichanga pale akapata 500,000 akarudishwa kwa huko. Kwa nini? Warudi nyumbani kwao wakamshuhudia Yesu. Yule aliyemuita kahaba, yupo Yesu ambaye amebadilisha maisha, si kahaba tena, ni shemasi. Yule aliyekuwa mlevi si mlevi tena, ni mzee wa kanisa. Yule ambaye sasa mlimkatia tamaa amepata matumaini mapya, anasimama na Yesu Kristo. Haleluya. Siku moja nikaalikwa kwenye sabato ya wageni pale Magomeni kanisani. Sasa mkurugenzi ni pastor akanipigia, "Pastor, naomba tarehe hii uje ufanye sabato ya wageni." Kaambia ngoja niangalie kwenye itinerary yangu, kaangalia itinerary nikaonekana nitakuwa na nafasi. Nikamwambia nitakuja wakati huo ikifika. Tukaendelea kukaa, ilikuwa ni muda mrefu, nimefikiri kama mwezi mmoja mbele. Baadaye ikiwa imefika Jumapili, ilikuwa Jumatatu. Alafu Jumamosi ndio inakuwa hiyo sabato ya wageni. Pastor akanipigia simu, "Pastor, nakukumbusha tena ile sabato ya wageni imekaribia, ni Jumamosi." Nikamwambia nakumbuka. Sasa nikupe habari njema, tumealika makahaba 50. Nikanyamaza kwanza. Makahaba 50 Sasa kwa hiyo ni sabato wageni ya watu wote makahaba tumeandaa kwa ajili yao tu. Nikasijawahi kuhubiri makahaba. Sasa hapa ni shughuli. Nilihangaika kutafuta hubiri. Kila nikigusa hubiri nasema ili litawaumiza. Lakini natakiwa wakati ni hubiri washiriki hawa, ni hubiri na hao makahaba. Maana watu wamenialika kuhubiri makahaba. Kwa hiyo siku hiyo watakaa washiriki wengine wote watakaa sema, hebu mchungaji waeleze. Wao hawahusiki siku hiyo na maana.
Mimi napambana, Mungu anisaidie nipate somo la kuwasaidia hawa wanaoitwa makahaba na hawa wanaojiita sio makahaba. Kumbe hawajui kwamba wote ni makahaba. Wengine wanazini na shetani kwa uongo, kwa chuki na uadui na fitina na masengenyo. Hawajui hilo. Wanajiona wako salama. Mpaka nafika Alhamisi, Mungu ananipatia somo. Nikaliombea, nikaliombea. Jumamosi asubuhi ninafika pale, naanza kuwaza, Mungu nipe nafasi, nipatie hekima, kunena kwangu isiumize mtu yoyote, ila wote wakuone Yesu, wanaojiita sio makahaba na wanaojiita makahaba. Mungu alinisaidia. Kila nikihubiri naomba, nikiweka pause naomba, nikiweka pause naomba. Mungu alifanya maajabu. Na kwa maana nilipofika kama pastor, hao makahaba walisema mzini wapo, asema tena wapo na mashoga wanne. Nikahubiri. Na bahati nzuri ambaye tena nikajifanya kama sitaki kuangalia, kwa maana ameambia upande walioko sikutaka kuangalia ili nisinkalogwa na shetani kuwakodolea macho. Wakaanza kuniambia mbona anatuangalia tu sisi, anatuhubiri tu sisi. Kwani sikutaka kujua tu wamekaa upande gani. Basi kahubiri, nilipotoa wito kanisa zima likasimama, nikatabasamu, nikamwambia kumbe wote ni makahaba. Nikatoa wito wa ubatizo, wakatoka watu 19 wa ubatizo. Nikamwambia pastor, kama walivyo waingize ndani ya kanisa, ndani ya jengo la kanisa. Wakaingia, nikawafuata, nikague, je, hawa waliojitoa ni makahaba tu ama kuna wengine? Nikakuta kweli makahaba ni wawili, mashoga wawili, waumini wengine wa 15, jumla 19. Nikamwambia Yesu haleluya. Nikamaliza, binti mmoja akaniambia, huyu ambaye kahaba anatoa machozi, analia sana. Alipolia sana nikasema kwa nini analia? Nikamsogelea kando, nikamvuta kando. Nikamwambia dada pole, kwa nini unalia? Akasema ninalia kwa sababu nimemtenda Mungu dhambi sana, kumbe hii kazi nilikuwa siipendi. Nimetoka huko kwetu kijijini, nilipata mimba nikiwa form 2, nikaacha shule. Baba yangu alikwisha fariki, mama yangu ni mzee, mimi ndiye kama binti wa mwisho, hakuna anayemsaidia, ndugu zangu wengine wameshakufa. Kwa hiyo ni yule mtoto mdogo nilimwacha kule, nikamwacha na mama mzee. Nikaja hapa Dar es Salaam kutafuta kazi. Kwa kuwa sijasoma, nikakuja mikono hii. Kila wakati naomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo unaweza kumuita kahaba, kumbe anapambana na Yesu atoke gerezani. Tunaweza kumuona ni Mgerasi, kumbe anamhitaji Yesu. Ndio maana Mgerasi alipokuja kwa mbali, anamuona ni Yesu yule, alikimbia mbio, maana alijua ndio usalama wangu ulipo hapo. Wengine wamenitoroka, hata wanafunzi wamekimbia, binadamu wenzangu hawataki kunisaidia, wamenitoroka, ila kuna mmoja ambaye hakukimbii, ambaye ni Yesu. Haleluya. Hata kama umechafuka kiasi gani, Yesu anakupenda. Mkimbilie Yesu, usibaki hivyo ulivyo. Mkimbilie Yesu. Watu watakuona ni tapeli, mnafiki, usiogope, mkimbilie Yesu. Hata kama utambulisho wako umepotea, rudi kwa Yesu. Neno analosema rudi, return. Kiingereza return to your house and describe what great things God has done to you. Rudi nyumbani kwako, return. Ndilo ambalo linatumika kwenye toba. Mtu anapotubu, maana anafanya about turn ya kiroho, anafanya mapinduzi ya kugeuka nyuma, kugeuka tena, kuacha mwelekeo mbaya. Yohana Mbatizaji alisema tubuni, kwa lugha rahisi, return, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Aliongeza kwa kusema, naye akawabatiza katika mto Yordani wakizungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka. Kwa lugha rahisi akisema, enyi wazao wa mashetani, enyi mnaomiliki majini, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Yesu wakati fulani naye akasema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali na nchi ya bahari ya ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale walio katika giza wameona mwanga mkuu, nao walio katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Haleluya. Wale walioishi makaburini kama Mgerasi, walipoona nuru ya Kristo, nuru iliwazukia, walimkimbilia Yesu. Haleluya. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, ritani, rudi, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hapa ninapotazama Inawezekana kama kanisa tumerandaranda kwa muda mrefu. Mungu anasema rejeeni, tokeni makaburini, imetosha kukaa huko. Kale makaburi ya dhambi imetosha kukaa huko. Katika uvuli wa mauti, maana nuru ya Kristo imetuzukia leo. Tumgeuke na kumgeukia Kristo. Toka katika kaburi ambalo huenda limekufanya nyakati fulani ukate tamaa, kujikatia tamaa kwamba mimi mbinguni sio, sitakwenda. Jawabu la Yesu, rudi nyumbani kwako, kwa familia yako, kawaeleze mambo makuu aliyokutendea. Ninachokipenda kisa hiki ni kwamba huyu Mgerasi hakumuuliza Yesu nikafundishe mafungu gani. Alipewa idadi ya mafungu. Kumbe uinjilisti ni kuambia watu tu, mnanifahamu mimi ndio, si mnajua nilikuwaga hivi ndio. Aliyenibadilisha ni Yesu. Hata wewe anaweza, muamini anaweza. Hilo tu. Mnajua mimi nilikuwa dhehebu hili, nikajifunza ukweli, kwamba ubatizo wa Biblia ni huu, nikabatizwa kwa maji mengi. Yaani huna haja ya kutafuta ujuzi wa Biblia. Wewe mwaeleze watu kile ambacho Bwana amekutendea. Kawaambie ushuhuda, maana ushuhuda ni maisha ambayo yameakisi tabia ya Kristo maisha yani mwako. Sikiliza. Yesu nyakati zote huwa anashughulika na mtu mmoja mmoja. Hashughuliki na umati. Ule usiku aliacha umati akakimbia kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu mmoja wa thamani, Mgerasi. Dhoruba zinapokukabili, hakikisha unamkabidhi Kristo changamoto zako. Kama una minyororo umefungwa, geuka, mkabidhi Yesu, ataikata. Rudi kwa Yesu, atakupa amani ipitayo amani zote. Ni Yesu yule aliacha makutano akaamua kuvuka ng'ambo ya pili katika nchi ya Wagerasi kwa ajili ya mtu mmoja tu wa thamani. Leo tena ameacha malimwengu yote, amekuja kwa ajili ya sayari dunia, amekuja kwa ajili yako. Yeye Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata Mungu akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili ya sayari dunia. Sayari dunia ni wewe, ni mimi. Bwana asifiwe. Si mawe na milima, ni wewe na mimi. Tafakari nani unayetamani kusema naye peke yake kwa habari ya upendo wa Yesu. Adamu na Eva walifukuzwa, hawajarudi nyumbani mpaka leo. Wapo makaburini wanaishi, wanasubiri ile asubuhi njema. Tangu wakati wa Adamu wa pili amekuja ambaye ni Yesu Kristo, atupatie nafasi ya kurudi nyumbani tena, nyumbani kwa Baba yetu wa mbinguni. Tupo safarini katika jangwa la dunia kwa takriban miaka 6,000, bado tunazunguka katika jangwa, tunahitaji kuelekea Kanaani ya mbinguni. Kama wana wa Israeli walivyozunguka jangwani kwa miaka 40, sisi tumezunguka kwa miaka 6,000, imetosha. Tunataka kwenda nyumbani. Katika makambi haya, hata kama liwe kambi lako la mwisho, mwambie Yesu, nirudi nyumbani. Natamani, natamani. Wakati wengine wanamkimbia Yesu, wale wachungaji wa kondoo wakamkimbia, lakini habari njema hawakukimbia kwa kawaida. Biblia inasema wakaenda wakaeneza. Kuna nguruwe zote zimekufa. Kuna mtu amemfungua yule jamaa, mnamfahamu, alikuwa tumemfunga minyororo akakata. Twende mkamuone. Kijiji chote cha Wagerasi kaja. Shetani akawatia moyo akamwambia Yesu, toka kwenye mipaka yetu. Hapana, unatisha, unatisha. Tulishindwa huyo mtu. Huyu Kristo ni wa yule yasiyowezekana. Aliyaweza walioshindwa binadamu. Hata yale ambayo amekushinda, Yesu ataweza kwa ajili yako. Haleluya. Mpatie nafasi, mkimbilie tu, atasimama kwa ajili yako. Napohitimisha, Mgerasi amemwamini Yesu, maisha yake yamebadilika, minyororo imetoka, wale wadudu waliomtawala hawapo tena. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja napohitimisha. Mashetani, mapepo ni kama wadudu. Ni kama nini? Wadudu. Siku moja wanafanya effort. Tulikuwa tunafanya effort huko Uchagani. Mama mmoja alikuwa amemiliki mapepo zaidi ya 7. Alihangaika sana yule mama. Na akatu kanisa la Waadventista wa Sabato hicho kijiji hakuna. Palikuwa tuna kanisa la Roman na Wapentekoste walikuwa chache, ndio walikuwa wanaanza kama watu 10 sio ngapi hivi. Sasa tumefika pale kijijini kwa mara ya kwanza, hawajawahi kujua Sabato ni Jumamosi Wanaamini Jumapili ndio siku ya ibada. Tukaanza kufundisha. Kwa hiyo ile tuko na kwaya, tumetoka Arusha. Kile kijiji kila njia panda pamewekwa msalaba na sanamu ya Bikira Maria ama ya Yesu au mtakatifu yoyote ile. Kwa hiyo Wachaga wamebeba jembe. Wakifika pale kwenye njia panda kwenda hivi, lazima kwanza uweke jembe chini usali kwa yule Mungu na hiyo sanamu iliyoko hapo. Kwa maana kijiji chote kama cha mali yao, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, kila kitu. Sasa tumefika pale, ni changamoto. Watu hawataki kusogea kwenye mkutano, wanatukimbia. Sasa tukaanza kuhubiri kwa Holy Speaker, kumbe wanasikia. Matokeo yake sasa, wakati natembea nyumba kwa nyumba, nikawa namfundisha kijana mmoja alikuwa amemaliza la saba. Namfundisha habari ya Biblia, tukajifunza naye, tukafikia ubatizo. Mama yake mzazi akituona tu anakwenda anakaa mbali. Sasa mimi natumia mbinu za kiinjilisti. Sauti yangu ni kubwa, kwa hiyo sihitaji hata mic. Kwa hiyo ninapozungumza na huyu hapa napaza sauti mpaka yule kule anisikie. Kwa hiyo bana, Biblia inasema, namchungulia, amekaa tu hivi. Amenitoroka, hataki kukaa na kijana wake. Tunafundisha. Sio kijana, siku moja nimemfundisha ubatizo, akanihoji swali gumu sana, akasema naomba kuuliza, umesema aaminie na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Sasa mtu akiwa kichaa ataaminije? Hilo swali nilishawahi kuulizwa, akajua mimi ni mwinjilisti. Nikasema sasa itategemea kama alipata ukichaa kwa kulogwa, kwa sababu alifanya jambo mbaya, basi hukumu tayari hiyo. Ila kama alipata ukichaa kwa sababu magonjwa tu kawaida, Mungu atamfikiria. Nikajibu hivyo. Akasema, si hapa imeandikwa kabisa kwamba aamini na kubatizwa. Sasa haamini, hawezi kuamini. Mungu akaona kijana ananisumbua kwa maswali. Rafiki yake akaja kwa mbali akamtoa. Akamwambia, ngoja nakuja, akaniachia Biblia hapa, akakimbia akamfuata rafiki yake kwanza. Sasa tumebaki watu wawili hapo. Tulikuwa tuko watatu. Mama amebaki kwa kule mbali. Nikamwambia mama, habari yako? Nzuri. Kaambia, ulikuwa unasikia hapa kijana tunaongea naye? Akanyamaza, akasema, Mnajua kichaa ni nani? Huyo kichaa ni mimi. Niliumia sana. Kwa nini? Ndipo kidogo mume wake naye anaingia. Anatupa habari. Huyu mama alipagawa na mashetani. Miaka 4 sasa halali kitandani na mume wake, maana ameolewa na jini. Ndilo mume wake. Akimwona mume wake anakasirika, vurumai. Kwa hiyo mume amsogelee. Kwa miaka 4 hawakutani. Na yale mashetani yanamwamsha hata saa 9 za usiku, na kule moshi kuna baridi. Yanambia haya amka. Anaamka, anapita kwenye migomba na ndani, anapita na baridi kali, anaenda ukweli kwa baba mkwe, anaenda anaingia kwenye chumba kingine, analala hapo kando kwa baba mkwe. Pakipambazuka anarudi. Kwa hiyo hakuna mahusiano, hakutana watu. Majini yanamiliki. Sasa nikamwambia mama, sasa kuna Yesu tumekuja naye, Yesu wa Sabato. Akasema, sijui. Kumbe waliwahi kujaribu, akaenda mpaka kwa Pentecost, akaombewa kule, hayakutoka. Akaja Dar es Salaam, kuna mama mmoja anaombea watu kwa jina la Maria, yakatoka siku sita, kabaki moja. Baadaye akaenda siku kijana mmoja pale Uchagani alipata siku ufunuo, siku maji eti akaenda mpaka Mombasa, wakapata mairizi huko. Sasa maana kwa kuombewa imeshindikana. Mzee ananiambia, unaona matofali hapo, nimeshindwa kujenga kwa sababu fedha zote namhudumia huyu mama. Kijana wangu huyu mliyemkuwa naye hapa, huu ni mwaka wa pili, amemaliza sekondari, amemaliza primary, ameshindwa kwenda sekondari. Hata kumpeleka chuo tumeshindwa kwa sababu mama huyu. Nimegharamika sasa mpaka Mombasa. Akanieleza kwamba amempata kwa waganga kienyeji fulani, kwa ndio imempozesha hivi. Mzee mpaka amefutwa uzee, mwenyekiti wa jumuiya, kwa sababu ameenda mpaka kwa lokole wakamfuta. Nikamwambia sasa, Wasabato mwafahamu, tunaye Yesu ambaye alitunza Sabato, aliagiza Sabato itunzwe. Ukitia amri zote atatenda muujiza. Yule mama akasema, sijui. Maana alipokuwa anaombewa kule kwa Wapentekoste, akirudi usiku anampiga ile majini. Kwa hiyo hapati nafuu. Akaona hakuna dini yoyote ambayo inaweza kumsaidia. Na hakuna mtu anaweza kumsaidia. Nikamwambia mama, sasa kesho ilikuwa siku ya Alhamisi, kesho Ijumaa tutakuja asubuhi. Kama uko tayari, amini ya kwamba Yesu atakutendea. Tukaenda ule usiku kama timu, tukaomba usiku kucha na waimbaji, tukapanga ratiba ya maombi ya mnyororo, tukaomba.
Asubuhi tukaondoka watu 4, tukaenda pale. Tulipofika pale mama yuko pale. Tukamwambia sasa kabla tujaanza huduma hii, leta vile vitu ulivyopewa na waganga. Akaenda akaleta vijitu viwili vidogo hivi. Akavileta, nikavichukua nikaviambia vichomeni, vikachoma vikaisha. Kila kitu kaniambia hapana mama, kama kuna kilichobaki haya maombi yatafanya kazi. Leta vyote. Wakaangalia na mume wake, mume akamwambia kwa Kichaga, nenda basi, nikajua kuna kitu. Wakatoka kaenda. Akaenda kakaa huko jikoni huko, kumbe amelifunga mahali fulani jitu likubwa kama ngumi hivi. Amelifunga mahali ndilo alinunua kwa 50,000 wakati huo mwaka 90, ilikuwa 90 ngapi? Kwa 98 nafikiri. Kwa pesa nyingi alitumia 50,000 wakati huo. Ameliweka hapo, ana imani kwamba nikilitoa hili pesa kununua nitapata wapi tena ikishindikana. Basi nikamwambia mzee, tunaendelea kuimba hapo, tunaimba tu. Tunamsubiri amna. Nikamwambia waimbaji hao wawili, nikamwambia sasa nendeni mumsaidie. Mbona haji? Mzee akaenda akasimama mlangoni wa jiko, akamwambia Kichaga, vipi? Sasa alipoona watu wamekuja, akapeleka mkono kwa anatetemeka, huku analia machozi, kumbe analia kwa uchungu. Kwa tumaini langu la mwisho ni hili hapa. Wakishindwa kuniombea nikapona, nimekwisha, nitauawa, maana baba hana pesa tena. Kwa akalishika. Alipolikamata tu hivi, mapepo yakalipuka hapo hapo. Wakambeba wakamleta. Tukaanza kuomba. Omba omba. La kwanza likatoka, la pili likatoka. Mwisho moja kumbe ni mshenga. Kuna washenga, eh? Yaani ameolewa afu na washenga. Haya majini yako na washenga humo humo ndani. Hili moja ambalo ndio mume sasa lilipambana, tukasema kwa jina la Yesu tatoka. Baada ya kachache likalia likasema, oh, tunamwachia Senga mke wake kwa heri pia. Likatoka. Lipotoka mama akaamka akapiga, naomba maji. Akaletewa bohora yale Wachaga na kunywa mabora fulani ya mavikombe makubwa hivi ya kunywea mbege. Akajaziwa, inakuwa kama lita 1.5 au lita 2. Akanywa kudu kudu kudu. Naomba maji tena. Mmesema hapana, ngambia mpatieni. Patieni, shimo lilikuwepo kubwa hapo. Pata. Akanywa. Akasema kama usiku wa leo nitalala, nitaiamini dini tu ya kweli. Nikamwambia amini, Yesu ametenda jumla. Na akalala usingizi mororo kwa mara ya kwanza na mume wake. Kwa mara ya kwanza akaondoka Jumapili, wakaenda kanisani na mume wake. Kwa mara ya kwanza walikuwa hawaendi kanisani tena, walikuwa watembei njiani tena, lakini Yesu akawafanya ndoa ikarejea. Mchana wa leo, rudi nyumbani kwako, kwa familia yako. Yesu akutengeneze, hata familia ione maajabu kwamba kuna kitu kile kimetendeka, na umkiri mbele za watu ya kwamba Yesu ameniponya, Yesu amenitendea muujiza. Kama unalo tumaini kama hilo, tunapojiandaa kwa ajili ya maisha milele, muda si kitambo yeye ajaye atakuja, na Yesu Kristo anataka turudi nyumbani kwetu mbinguni. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani kurudi mbinguni pamoja nami? Tusimame tunapokwenda kufunga sasa. Wagerasi walimfukuza Yesu kwa sababu ya wadudu waliokuwa nao. Wale jini, mapepo ni wadudu. Mnaelewa maana wadudu eh? Viumbe ni wadudu. Hata Daudi anasema nami ni kama mdudu tu mbele za nani? Nao ni wadudu, maana ni viumbe. Tunaweza kuwa tunamiliki kimdudu cha kula zaka, kimdudu cha kuvunja sabato, kimdudu cha kukataa kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, kimdudu cha uongo, masengenyo. Alafu unamcheka Mgerasi kwamba alikuwa na 6,000. Hebu mgeukie jirani yako muulize, wewe unao wangapi? Mwenzetu alikuwa na 6,000, wewe unao wangapi? Hata kama ni mmoja tu, bado kunahitajika nguvu ya Yesu. Bwana asifiwe. Shetani ni shetani tu. Haingojei wawe 6,000 ndio wakuangamize. Hata mmoja tu ukimwendekeza atakufanya ukose uzima milele. Mpatie Yesu moyo wako, awafukuze wageni hao. Bwana asifiwe.
Kama ni hasira awafukuze, kama ni kiburi akiondoe, kama ni mambo ya masengenyo, kama ni uvunjaji wa amri za Mungu, mwambie Yesu Kristo, ingia ndani yangu, ufanye makao ndani, uwafukuze wageni wote, ili awe mfalme na mtawala. Bwana asifiwe. Wale wote ambao wanasema, mchungaji, mimi natamani kufunga ndoa na Yesu kabisa kwa njia ya ubatizo, sijabatizwa. Na hapo ndipo mahali ambapo watu wanaposhindwa, kwamba kubatizwa ni kuvuka ng'ambo ya pili kwa upande wa Yesu kamili. Kama hujazamishwa bado utapambana na wadudu wa makaburini, watakutesa na makaburi ya dhambi. Hautaweza kutoka kwa nguvu zako, ni mpaka Yesu Kristo ambaye anataka kukubatiza kwa uwezo wake ndani yako. Wale ambao wanatamani kubatizwa, hebu nyanyua mkono wako juu tufanye maombi kwa ajili yako. Wale wanaotaka kubatizwa, asante kule. Nyanyua tu mkono, nyanyua tu mkono. Wanaotaka kubatizwa, batizo wa Biblia wa maji mengi. Naona mikono ile. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Endeleeni kuja, jioni nitaendelea kutoa wito kwa ajili yenu. Bwana wabariki sana. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, mchana wa leo tumejifunza kwamba nataka turudi nyumbani kwa familia zetu. Familia ya Mungu ambayo tulipoteza pale bustani mwa Edeni. Edeni iliyopotea, unataka turudi tena. Tusaidie kila mmoja wetu kwa miguu yetu, kwa mioyo yetu, tusimame kwa utukufu wa jina lako. Tunakualika Yesu mara hii tena, tunakukimbilia Yesu mara hii tena, ili Bwana wafukuze wageni wote wabaya, hawa wadudu ambao tumewamiliki kwa miaka mingi, Baba watoweke katika jina lako Yesu. Wametutesa kiasi ya kwamba kila mtu anapotutazama hawatuamini tena, wanatuogopa binadamu wenzetu. Tumeonekana wadhulumaji, watu waongo, wasengenyaji, watu ambao ni wavunjaji wa amri zako, watu ambao tumeonekana kana kwamba hatuna Mungu ndani yetu. Ila mchana wa leo, kaa ndani yetu Yesu, sura yako iumbike. Kila atakayetuona sasa watuite wa Kristo, watu wa Yesu hawa, maana wamemvaa Yesu katika maisha yao. Kristo Yesu, tutakase kwa damu yako ya thamani maisha yetu tangu sasa. Kama leo ungelikuwa ndio usiku wa mwisho kwetu, turudi nyumbani katika uzima ule wa milele, mahali ambapo hatutatengana tena, mahali ambapo dhambi na magonjwa na maradhi hayatakuwapo milele tena. Takasa maisha yetu, na watoto wako waliojitoa kwa ubatizo, naomba Yesu uwakumbatie, uwatakase kwa damu yako ya thamani. Tangu sasa uamuzi waliofanya wasigeuke nyuma, bali wabatizwe na wapate ushindi kwa damu yako ya thamani. Katika jina lako Yesu, amina.